Mchungaji kaniambia wewe umefungwa, kama unataka ufunguliwe kachukue mchanga sehemu unayoishi, kanunue chungu, kanunue nguo za ndani 3. Akanitajia rangi nyeupe, nyeusi na ya pinki. Nikafanya vyote vile
Ili watu wajue yuko Mungu anayeponya bila takataka hizi. Hizi zinaitwa takataka. Hebu sema takataka. Umeponaje mahali hapa?
Yaani sijakanyaga maji, sijatumia mafuta wala kitambaa, ila nimepona kwa jina la Yesu.
Dadangu hapa alivyokuwa, sogea hapa kidogo. Alivyokuwa Paulina nani? Penina, ya Penina alikuwa na hali mbaya sana, alikwenda kukanyaga mafuta kwa manabii huko. Mafuta yote yakamfanya mwili mzima kuanzia kwenye kiuno kushuka chini awe hoi bin tabani. Hawezi, anatetemeka. Lakini sasa baada tu ya maombi ya jana, leo anarukaruka kama kukunguru. Na anayo furaha, anayo amani, na anasema kweli Yesu anaweza. Tukumwagia maji wala mafuta, tumelitia jina la ayazungumza Penina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Penina Misana, nimetokea Kinondoni.
Zungumza.
Nasumbuliwa na miguu. Hii miguu imenitesa ni kama miaka 2 sasa. Na ilianza kimasiara tu. Kwanza nilikuwa yani sijielewi. Maana kuna kipindi nilikuwa sijaanza kuumwa. Kwanza niliumwa ghafla, nikasikia habari za mafuta, nikaa nimeenda siku ya kwanza. Nimeenda kukanyaga, nikarudi, nikakaa kama wiki 2. Baadaye maana kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi. Baadaye ghafla zikawa zimetoka kucha za dole gumba zote mbili. Yaani sikujigonga wala kusema nilikuwa na kidonda, zilitoka tu ghafla, moja baada ya nyingine. Hata damu haikutoka. Nimekaa hapo kama wiki, nikawa nasikia sindano chini ya unyayo wa miguu, nikitembea kama nakanyaga sindano. Baadaye ganzi imeanzia chini ya unyayo ikawa inapanda mpaka kwenye kiuno. Ilivyopanda ikawa imefika hadi kifuani. Nikawa nasikia hadi mkono huu wa kulia kusonga ugali nikawa siwezi, yani nikawa siwezi kufanya chochote. Mimi nimeolewa, nipo na mume wangu. Kwa hiyo kufua akawa nafua, napika, sometimes ananisaidia majirani wenzangu. Basi nikaendelea hivyo, sikukoma, nikaendelea na mafuta. Nikazunguka tena, nikaanza kubadilisha wachungaji. Mnione hivi, nimeliwa hela sana.
I say.
Nikienda kanisani, maana nilikuwa ni hivi, nasikia shuhuda kwenye redio, mimi nimepona, nimekanyaga mafuta, si nini. Mimi naenda, yani hata mchungaji nimsikie yuko hapa, mimi nitajitosa tu. Namfuata. Mwisho wa siku ni kuna kanisa moja siwezi kulitaja, ni makanisa kama mawili, nitayaweka tu.
Ndio. Yeah.
Kanisa la kwanza nikaja nikaenda, nilipofika pale nikaambiwa kuonana na mchungaji nitoe ile 30,000. Na pale sasa ile hela sikutaka kumpa yule mchungaji. Baadaye kuna nabii wengine binafsi mnakutana nao. Nikaenda kwa nabii mwingine, nilivyoonana naye akawa ameniambia, wewe sijui kuna sehemu ulipita, kuna kitu yani hiyo nyumba uliopita kuna mwanamke alipita pale umekanyaga, kwa hiyo kuna vitu aliviacha pale, alivyopita ukapita wewe ukakanyaga. Ameenda kwa mganga katoa hela 40,000 kukufanya hivi. Kwa hiyo kama unataka ufunguliwe, tafuta na wewe hiyo hela ufanyeje? Ulete tuiomboe, tukomboe ili ufunguliwe. Maana mimi ndo nilikuwa nina matatizo, nikasema hapa sikubali, lazima nitafute hiyo pesa. Nikatafuta hiyo hela nikaipeleka. Nimeipeleka siku nimefika kweli kaniombea, kanipaka na mafuta. Nikakaa, baadaye nikawa naendelea hivyo na uzuria hivyo ibada naendelea hivyo na uzuria na uzuria. Mwisho wa siku sasa nikifika mle kanisani, napangwa siku, nenda kesho kija tutakuombea. Nikienda tena hivyo nikifika mchungaji hajafika, naenda kesho kija tutakuombea. Nikawa nimeacha. Yaani kilichonifanya nisiende kule kanisani ni hichi hapa. Siku moja nimelala usiku, nikaota ndoto nachapwa. Ila kipindi nachapwa, nachapwa kwenye ile kanisa pembeni ya madhabahu. Nikasema hii kanisa ni ya Mungu kweli? Nikasema huku tena siendi, nikaacha. Nikakaa nikaendelea kusikiliza hivyo redio. Nikasikia tena mchungaji mwingine. Nikasema namfuata huyu huyu. Ana mafuta pia, maji pia yapo. Nikaenda. Nilipoenda kule nimekuta kuna mafuta, kuna Sukari, chumvi sijawahi kutumia. Sukari yenyewe sio kwamba unapewa unaenda kutumia nyumbani. Yale machemikola yale yanachanganywa na sukari, mnatiliwa yale machemikola yale, mnaambiwa ni ile damu ya Yesu. Na mnaambiwa msianywe. Kama ukioga uoge lakini usianywe. Nikatumia vitu kama hivyo, lakini sikuendelea kuona unafuu wala nini. Mwisho wa siku, siku moja huyo nabii kaniita ofisini. Kaniambia nakuomba Jumatatu uje tuonane. Nikawa nimeenda tena siku hiyo nimeenda Jumapili, alivyoniambia Jumatatu nikasema leo siondoki, nalala hapa hapa ili nauli ya kwenda na kurudi niikomboe. Nikalala huko huko kanisani. Kesho yake asubuhi mchungaji kaja tukaonana ofisini. Alivyoniona pia naye kaniambia mambo yake binafsi. Nilivyoambiwa kule ni tofauti na ile kanisa jingine nilivyoambiwa mara ya kwanza. Nimefika pale mchungaji kaniambia wewe umefungwa, kama unataka ufunguliwe kachukue mchanga sehemu unayoishi, kanunue chungu, kanunue nguo za ndani 3. Akanitajia rangi nyeupe, nyeusi na ya pinki. Nikafanya vyote vile nikapeleka. Ila nilivyopeleka vile
Hebu ngoja kidogo, endelea.
vitu yule mchungaji hakunifanyia vile vitu ambavyo alikuwa ameniambia nipeleke, sio akomboe nini, lakini hakufanya. Nikaa tu nimeacha vile vitu kaviweka madhabahuni. Nikienda kanisani ananiambia chukua maji katumie, yakiisha wewe njoo nunue maji utumie. Nikaa basi nimeacha. Yaani nilivyokuja kukaa pale, kuna rafiki yangu mmoja akaja akaniambia, kwani wewe unajua siri ya mafuta? Nikamwambia sijui siri ya mafuta, labda uniambie nifanyeje nijue, maana mafuta mimi nimeyanywa sana, maji nimekunywa sana, sio siri. Yaani mengine mpaka nilikuwa nafanya nikienda, ila nikiamka asubuhi, yani siwezi kukumbuka Mungu ameniamsha salama. Naamka na yale mafuta yameniamsha salama, kwa hiyo inabidi niyanawe. Nikilala mimi usiku, siwezi kulala sijanyunyuzia mafuta ndani wala maji. Nazunguka nyumba kama chizi. Nazunguka we, mume wangu anatukana, unatutaka kuwa taila, unafuata mambo ya mafuta, hujui wachawi hao. Sasa mimi tukawa tunavutana na akiongea hivi mimi nakuwa mkali, namwambia achana na mimi, shetani ndo anakusumbua. Kumbe mwenyewe ndo shetani alikuwa ananisumbua, nilikuwa sijafunguliwa ufahamu, sijajua. Nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea. Mwisho wa siku yule dada alipokuja kuniambia, Dapenina, hayo mafuta usiendelee kutumia, haya mafuta sio mazuri, akawa amenipa siri zao. Nikasema kumbe ndio hivi. Basi mwisho wa siku nikawa nimeacha kwenda kwenye makanisa ya upako.
Sikiliza kidogo mtazamaji wa TV, msikilizaji wa radio. Hii ni Dar es Salaam na hii ni Kanani Bible Church. Mtumishi wa Mungu anachozungumza ndio hali halisi ya taifa ya Dar es Salaam, Arusha. Watu wanahangaishwa sana na mafuta na kuteswa kwa sababu hawajafunguliwa ufahamu. Fahamu zao zinawatuma kwenye maji, kwenye mafuta, kwa sababu ndicho wanachokisikia kwenye radio, ndicho wanachokiona kwa TV. Neno la kweli kama hili linaloeleza kwamba Yesu anaweza kuponya bila maji wala mafuta, hawalioni wala hawajalisikia. Kwa hiyo hali ni nzito, tunayo burden, tunao mzigo wa kuhakikisha taifa linakombolewa katika jina la Yesu, ili watu wajue yuko Mungu anayeponya bila takataka hizi. Hizi zinaitwa takataka. Hebu sema takataka. Hizi ni takataka. Yesu alipoondoka hakutuachia mafuta wala maji wala makorokoro mengine yoyote. Alisema kwa jina langu mtatoa, mtawaponya wagonjwa, wekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini sasa manabii wanaozuka hawa wanazuka na maji na mafuta. Watu wenyewe wanaohubiriwa hivi ufahamu hawana. Wanaumwa, wakisikia hivi wanakimbia, wakisikia vile wanakimbia, mwisho wanapata madhara. Sio tu madhara ya kufa kama yale ya moshi, lakini madhara ya miguu kuoza, matumbo yao kujaa maji, mandoto machafu wakati wa usiku, hali zao zinakuwa mbaya kuliko za kwanza, wanakuwa na maisha mazito sana kwenye usingizi wao. Hata wanaangalia, nimeenda kuombewa, hali imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wameenda kwenye manabii hawa wanaoitwa manabii wa anointing water and the anointing oil. Lakini leo tujue yuko Yesu aliyemfanya huyu mama atembee sasa. Yale maradhi ya miaka yote hiyo, jana tu tayari miguu yake imefunguliwa. Na kama unanisikia kwa radio, wapo labda Praise Power, unanisikia kwa radio yoyote Upendo, anayesema nawe ni Bishop Robert. Na hapa Kanani Bible Church Kunduchi, watu wanapona bure. Maombezi yetu ni kila Jumatano na Jumapili tuko hapa. Panda gari linaloenda Tegeta, shuka mahali panaitwa Skanska.
Ukishuka Skanska utauliza Kanani, ama utaona kibao wakati unaenda mkono wako wa kulia kama unatoka Mwenge, na mkono wako kushoto kama unatoka Tegeta. Utauliza hapo, utatupata mahali hapo. Njoo muombewe bure. Hakuna mafuta, hakuna maji. Watu wanapona kama Penina hapa amefunguliwa ghafla tu na yuko huru, wala hakupewa kitu chochote, bali limeitiwa jina la Yesu. Mshike mkono jirani yako, mwambie siku za manabii wa uongo zinahesabika. Sasa Mungu huyu anayeponya hivi bure hivi hawezi kumpigia makofi kwa nguvu zako zote. Ni mtu wa ajabu sana. Huko kwa wanaotumia maji na miungu yao migeni, watu wanashinda, wanapiga makofi na kulala huko. Hapa piga makofi yako kwa nguvu kwa ajili ya Yesu. Amen. Penina, sasa kufanya hadithi kuwa fupi, baada ya kufika mahali hapa ukaombewa, hali ikoje? Waeleze Watanzania wapate kujua.
Cha kwanza tu, maana mimi ni mfuatiliaji mzuri wa YouTube. Sijaanza muda, lakini yani nimeanza muda kufuatilia YouTube, lakini nilikuwa sihangaikagi na mambo ya wachungaji. Nikiingia YouTube na mambo yangu binafsi. Nikawa naingia mtandaoni naangalia wachungaji. Nilikuwa napenda mambo ya unabii nabii haya. Mwisho wa siku nikasema hawa ndo wale wale. Basi kuna mkaka mmoja nikawa nampigia simu, maana dadangu pia yuko hapa ndo alinielekeza kuhusu huyo mkaka, akaniambia jaribu kuongea naye mkaka atakuelekeza vizuri. Kwanza nilikuwa nabishana na dada. Akawa ananiambia kanisani unakwenda wale sio watu wazuri. Nikawa namwambia unaweza kumjuaje mtu mzuri mtu mbaya? Achana na mimi, wewe fuata wachungaji wako na mimi niache na wachungaji wangu. Nikimpa hela maji ananiambia sinywi, wewe kunywa maji ya wachawi wako, wewe kunywa, mimi sinywi. Akawa anakataa. Ndo akaja akaniambia sio mkaka. Siku moja nikafanya kumtafutia kaka nikamuuliza. Nilimtajia majina ya wachungaji kama 10 ambao nawafahamu na waangaliaga mtandaoni. Ila kati ya wale wachungaji wote 10 alinitajia wachungaji wawili, mmoja yupo China ni wa kike, jina limeruka. Mchungaji wa pili akaniambia mchungaji Robert. Nikamwambia pia anavyomtazama huwa ninamuelewa. Akaniambieje, yule mchungaji ni mchungaji wa kweli, yule ni mchungaji wa Mungu kweli, yani anafundisha injili ya kweli. Kwa hiyo kama unaenda we nenda fanyeje, mfate. Siku hiyo nikasemeje, ngoja nitafute namba. Nikatafuta namba YouTube, nilipiga simu nikapokelewa na mkaka, akawa ameniambia tupo Singida ila Jumapili tutakuwa Dar es Salaam. Akanitumia namba ya mchungaji wa hapa. Nikampigia simu akaniambia tuko hapa. Nimeanza kuja hapa Jumatano. Jumatano, Jumapili, jana tena nikaja. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nilipo. Yaani kusimama hivi mimi nilikuwa siwezi, nilikuwa nikisimama ni kama vile nimesimama kwenye bembea, yani nayumbishwa.
Unayumba.
Kwa hiyo yani kiuno kilikuwa ni kimekaza, yani kama kuna muda mwingine nikitembea ni kama vile kuna mnyororo nimefungwa. Kinakuwa kinavuta hivi. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nilipofikia hapa. Ni neema ya Mungu tu, maana bila neema ya Mungu mimi mpaka sasa hivi nisingekuwepo.
Uko fresh.
Neema ya Mungu tu iliyonifunika mimi, hata wanaonitazama itawafunika pia.
Hallelujah. Hallelujah. Jamani, Yesu anaweza. Kiuno kilikuwa kimekaa tenge, leo kimekaa sawa sawa kwa jina la Yesu. Dada Penina, umetoa speech nzuri sana. Imeni attract, imenivutia. Kwa sababu umeeleza hawa watu, unazungumza na hawa, lakini kuna watu wengi watakusikia baadaye. Wao nao watapona, maybe watasikia. Kuna mtu hapo umezungumza, unasema na mtu. Unajua Mungu anapozungumza kuna mtu atasema naye. Kuna mtu anakuja kanisani papa sile Mungu anataka kusema naye. Na kuna mtu anakuja kanisani tu kwa ajili ya hana mahali pa kwenda. Lakini wako watu wa Mungu ambao Mungu akisema nao, neno la Mungu linaingia mpaka kwenye maini ndani. Mshike jirani yako muulize, wewe ni wa aina gani jioni ya leo? Hallelujah. Penina, hebu nieleze, tueleze hapa, waeleze wengine, umekanyaga maji, umekanyaga mafuta au umeponaje mahali hapa?
Yaani sijakanyaga maji, sijatumia mafuta wala kitambaa, ila nimepona kwa jina la Yesu.
Sikiliza, hakuna chemikola, hakuna sukari, hakuna chumvi. Kuna jina la unayenisikia, njoo hapa Kanani Bible Church Kunduchi.
Yes.
Tunapatikana nazoenda Tegeta ama Bunju ama Boko ama Bagamoyo. Shuka mahali panaitwa Skanska. Angalia mkono wako wa kulia, utakutana na kibao. Nafikiri itabidi kibao kiwekwe rasmi maana shughuli imeanza. Utakuta kibao hapa. Kwa hiyo sasa utakuta kibao hapa kitakuonyesha namna tunaingia wapi mpaka utafika hapa Kanani. Maombezi ni free of charge, ni bure. Hakuna pesa, hakuna mafuta, kuna jina la.
Yes.
Kama unavyomsikia Penina, siku mbili tu amekuja amepokea. Wewe nawe njoo utapokea muujiza wako bure. Cha msingi jitahidi kuwahi. Ukifika wakati wa uumbaji siku ya kwanza, kuna kitu Mungu anaingiza kwako. Ukifika siku ya pili, kuna kitu Mungu anaingiza kwako. Zikija kuisha siku 7 za uumbaji, unakuwa umekamilika binadamu mzuri kabisa. Lakini ukija umechelewa, utaumbwa nusu. Sikio moja litasikia, lingine litakuwa halisikii. Mkono mmoja utakuwepo, mkono mwingine utakuwa haupo. Ujue ni mateso ya kuchelewa kwenye ibada. Kuna watu wakati wa uumbaji Mungu anaanza kuumba, wanachelewa, wanaumbwa nusu. Huku weupe, huku weusi. Ujue walichelewa kufanya nini wakati wa uumbaji. Tuwahi wakati wa uumbaji. Tukisema saa 9 saa ya kusali, kama akina Petro waliwahi saa hizo. Ni vizuri kuwepo nyumbani kwa Mungu ukazagazagaa tu hapa, unatipata baraka kuliko kuzagazagaa mitaani tu unasubiri. Hii sio siasa kwamba tunaenda kwenye chama, kwenye benki, kwamba ni zungezunge nisubiri. Hapa unawahi kuliko mahakamani. Mungu ni mfalme mkuu, na hii ndio siri ya kupona kwako. Lakini ukija unavutavuta miguu, umechelewa, utapona nusu na nusu utarudi na magonjwa yako. Ni vizuri kuendelea kuwahi unapoingia nyumbani mwa Bwana. Bwana aendelee kukukarabati kabisa Penina, hatimaye mumeo naye aone muujiza huu, umlete mahali hapa. Kila wanaokulani, mitego yote iliyowekwa na vifungo vyote vilegee kabisa.
Vilegee.
Hata mume ashangae furaha ya ndoa yake imerudi.
Amen.
Yale yalikuwa yanataka kuharibu ndoa yake yashindwe.
Yashindwe.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila lililo jema Yesu akupe, ukawe ukamtangaze Kinondoni katika jina la Yesu.
Amen.
Piga makofi na vigelegele. Enenda kwa Yesu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Penina huyo anakata mitaa. Penina huyo anakata mitaa. Piga makofi, piga makofi, kimbia. Huyo Penina anakata mitaa. Huyo Penina anakata mitaa. Huyo Penina anakata mitaa. Mtu ambaye alikuwa hawezi kusimama leo anakata mitaa.